Bermuda Triangle, eneo hili la ajabu linalojulikana pia kama pembe tatu ya shetani, limekuwa sehemu ya hadithi, nadharia na hofu kubwa kwa karne nyingi. Katika video hii tutaangazia matukio ya kushangaza yaliyotokea ndani ya pembe tatu hii na nadharia zinazojaribu kueleza kilichotokea. Bermuda Triangle iko wapi? Bermuda Triangle ni eneo la maji lililopo katika bahari ya Atlantiki ya Kaskazini. Pembe tatu hii inaishia maeneo matatu makuu: Miami, Florida, kisiwa cha Bermuda na San Juan, Puerto Rico. Eneo hili limepewa jina hilo kutokana na idadi kubwa ya meli na ndege zilizopotea kwa hali isiyoeleweka. Eneo hili lina ukubwa wa takribani maili za mraba milioni 1.5 hadi milioni 2 na lina shughuli nyingi za usafiri wa baharini na anga. Licha ya kuwa njia muhimu ya kibiashara, lina historia ya matukio ya kutisha yanayohusiana na kupotea kwa vyombo vya usafiri. Mojawapo ya matukio ya kushangaza zaidi ni lile la Flight 19 ambalo lilitokea mnamo Disemba 5 mwaka 1945. Ndege tano za kivita za Marekani zilipotea wakati wa mazoezi ya kawaida ya kijeshi. Marubani waliripoti kupitia redio kwamba vyombo vyao vya kuongozea vilikuwa vimeharibika na kwamba walishindwa kuona sehemu yoyote ya ardhi ya wao kutua, ingawa walikuwa karibu na pwani. Cha kushangaza ni kwamba ndege ya uokoaji iliyotumwa kuwatafuta pia ilipotea na hakukuwa na mabaki yoyote yaliyopatikana. Tukio hili lilianza kuhusishwa na nguvu zisizoeleweka za Bermuda Triangle. Marubani hao walikuwa na uzoefu mkubwa, jambo lililoongeza mshangao kuhusu kupotea kwao bila maelezo yoyote ya kisayansi. Mnamo Machi mwaka 1918, meli kubwa ya Marekani ya kusafirisha mizigo USS Cyclops ilitoweka katika eneo hilo la Bermuda Triangle. Meli hiyo ilikuwa na zaidi ya watu 300 na tani 10,000 za madini ya manganese haikuacha mabaki yoyote wala ishara ya mawasiliano ya dharura. Kupotea kwa USS Cyclops kunasalia kuwa mojawapo ya mafumbo makubwa kuhusu bahari na hakuna majibu kamili mpaka siku ya leo. Wakati wa safari yake ya mwisho, hali ya hewa iliripotiwa kuwa tulivu na hapakuwa na ishara yoyote ya dhoruba. Meli hii ilitoweka kimya kimya. Wakati wa safari zake za mwisho, hali ya hewa iliripotiwa kuwa tulivu na hapakuwa na ishara yoyote ya dhoruba. Meli hii ilitoweka kimya kimya na juhudi za kuitafuta zilishindikana kabisa. Baadhi ya wanahistoria wanahisi kuwa pengine meli ilizama kutokana na matatizo ya kiufundi, lakini hakuna ushahidi wa kuthibitisha nadharia hiyo. Mnamo tarehe 30 mwaka 1948, ndege ya abiria Star Tiger ilikuwa ikisafiri kutoka Ureno kuelekea Bermuda. Ilitoweka bila mawasiliano yoyote ya dharura. Hakuna mabaki yaliyopatikana na hali ya hewa ilikuwa nzuri tu wakati wa safari. Kupotea kwa ndege hii kulichochea zaidi hofu kuhusu usalama wa safari katika eneo hilo la Bermuda Triangle. Tukio hili lilifuatiwa mwaka mmoja baadaye na kupotea kwa ndege nyingine Star Ariel iliyokuwa ikisafiri kutoka Bermuda kuelekea Jamaica. Matukio haya mawili yaliacha alama ya kudumu kwenye rekodi za usafiri wa anga na yanaendelea kuwa mafumbo ya kushangaza hadi leo. Matukio ya kupotea katika Bermuda Triangle si ya zamani tu. Hata nyakati za hivi karibuni kumekuwa na visa vya kushangaza. Mwaka 2015 ndege ndogo ya Piper PA46 ilitoweka ghafla wakati wa safari yake kutoka Bahama kuelekea Florida. Hakukuwa na ishara za dharura na mabaki ya ndege hiyo hayakupatikana kamwe. Mwaka 2020 meli ya mizigo ya Puerto Rico ilitoweka katika eneo hili pia, ikiongeza idadi ya matukio yasiyokuwa na maelezo ya moja kwa moja. Teknolojia ya kisasa kama GPS na mawasiliano ya satelaiti zinaweza kupunguza matukio haya, lakini bado mafumbo ya Bermuda Triangle yanazidi kushangaza watafiti. Kupotea kwa meli na ndege katika Bermuda Triangle kumetoa nafasi ya kuzaliwa kwa nadharia mbalimbali. Haya ni baadhi ya maelezo yanayojaribu kufafanua mafumbo katika eneo hili. Nadharia namba 1: hali mbaya ya hewa. Bahari ya Atlantiki ina historia ya dhoruba za ghafla na mikondo ya bahari isiyotabirika. Mikondo hii inaweza kusababisha kuzama kwa meli na kupotea kwa ndege. Pia eneo hili lina hali ya hewa inayoweza kubadilika ghafla, ikiwashangaza hata mabaharia na marubani wenye uzoefu. Nadharia namba 2, gesi ya methane. Baadhi ya wanasayansi wanaamini kwamba mabomba ya gesi ya methane chini ya bahari yanaweza kulipuka na kusababisha meli na ndege kuzama kwa ghafla. Milipuko hii inaweza kusababisha maji kupoteza msongamano wake na hivyo kufanya vyombo vya usafiri majini kuzama haraka. Nadharia namba 3, nishati ya kijiografia. Nadharia nyingine inahusisha nguvu za kijiografia zinazoweza kuathiri vifaa vya urambazaji kama vile sumaku ya dunia zinavyopotosha dira. Eneo la Bermuda Triangle lina sifa ya kuwa na mabadiliko ya sumaku yanayoweza kuvuruga mifumo ya urambazaji wa vyombo vya usafiri. Lakini pia kuna nadharia nyingine inayodai kwamba eneo la Bermuda Triangle ni eneo lenye nguvu zisizo za kawaida, ikiwa ni pamoja na shughuli za viumbe vya angani au uwepo wa milango ya viwango vingine vya uhalisia. Hii ni nadharia maarufu miongoni mwa wapenzi wa hadithi za kisayansi na za kubuni. Nadharia ya mwisho ni makosa ya kibinadamu. Watafiti wengine wanasema kwamba matukio mengi yanatokea katika Bermuda Triangle yanaweza kusababishwa na makosa ya kibinadamu kama vile ulambazaji mbovu, uchovu na hali ya hatari inayosababishwa na bahari yenye shughuli nyingi. Katika miaka ya hivi karibuni, teknolojia za kisasa zimepunguza kwa kasi matukio ya kupotea kwa meli na ndege. Hata hivyo, hadithi za Bermuda Triangle zinaendelea kuvutia watu wengi na baadhi ya matukio mapya bado hayana maelezo ya kuridhisha. Kwa mfano, matumizi ya satellite na vifaa vya kisasa vya urambazaji vimeongeza usalama wa safari katika eneo hili, lakini kila mara tukio jipya likitokea, mjadala kuhusu nguvu za ajabu za Bermuda Triangle hufufuka tena. Bermuda Triangle inabaki kuwa mojawapo ya mafumbo makubwa zaidi ya wakati wetu. Ingawa kuna maelezo ya kisayansi kwa baadhi ya matukio, mengi yao bado yanashangaza na kuacha maswali bila majibu. Je, ni nguvu za asili, hali mbaya ya hewa, au kuna kitu zaidi kinachoendelea huko? Hadithi hizi zinatufundisha kuwa dunia yetu bado ina mafumbo ambayo hatujaweza kuyaelewa kikamilifu. Asante kwa kutazama video yetu ya leo. Kama umefurahia hadithi hii, hakikisha una like video hii, unashiriki na marafiki zako na unajiunga na chaneli yetu kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe kwa matukio mengi na hadithi nyingi za kushangaza za kihistoria. Naomba tuonane tena katika video inayofuata.